Mimi ni mzazi wa Sistus Aristidi Kimario. Anasoma darasa la kwanza. Napata taarifa jana kwenye muda wa saa 3 hivi kwamba eti ameanguka. Mwalimu anampepea hapo nje. Kasema mimi ni mgonjwa siwezi kwenda, ngamtuma mama mwingine. Sasa mama mwingine akafika hapo akakuta mwalimu Mushi ameshamchukua amempeleka hapo kwa daktari aliye nani alihamia hapo. Hapo zahanati ya nani hapa. Sasa wakamfikisha hapo wakakuta mtoto hajiwezi kabisa kabisa. Kwanza mwalimu Godi alivyomchukua hapa chini akakata mikono imeshapoa, miguu imeshapoa kwa dakika ile ile. Akampeleka hapo hospitali, huyo daktari hapo hospitali akamweka kwenye gari, wakamfikisha kituo cha afya Karume, ndo amemhifadhi mochwari, ndo amekuja kuniambia jioni. Waliniambia tofauti na huyo mwalimu wao wa darasa, ni mwalimu mwingine alipita akakuta watoto wa darasa la kwanza wanapiga kelele, akachukua fimbo akaenda akawalabua vibaya sana. Sasa huyo wa kwangu alipoanza kumchapa yeye akawa amejikojolea, akamnyanyua kwa mara ya pili akamchapa tena, akamwambia unajikojolea unachafua darasa, akampiga hapa kwenye usogo hapa na huku mgongoni. Sasa mtoto akawa ameanguka hapo hapa chini, akabakia hapo hapo. Ndio mwalimu akaja akamchukua na kumpeleka hospitali. Akawa mauti ulimfikia pale pale.
Sasa mtoto niliacha naye asubuhi akinywa uji, nikaenda shambani. Mamake ni mgonjwa. Sasa alipoenda shuleni, nilipoenda shambani muda wa saa sijui saa 3 sijui saa ngapi, wakamtumia mama, mtoto ni mgonjwa, akaenda wampeleka hospitalini. Sasa mimi nikiwa shambani kwa najua basi, nilipokuja jioni nikasikia matukio yaliyotokea. Aliniambia eti mtoto alisimia sijui darasani, wakampeleka hospitalini. Sasa walipompeleka hospitalini, kwani hawakupitia polisi, yani kumpeleka kwa daktari kufanyiwa utafiti ya kujua kwamba alikuwa anaumwa wapi.
Mimi kwa majina naitwa Frigili Patrick Kachomba. Ni sio la mara ya kwanza, lishawahi kutokea kwa mwanafunzi mwingine, na baada ya kutokea na vikao vya wazazi vinafanyika mara kwa mara na kulalamikia hali kama hii, lakini hakuna hatua zozote zinazochukuliwa dhidi ya mwenyekiti wa shule, hata pia na uongozi mkuu wa shule, kwa sababu kuna mwanafunzi mwingine pia juzi kati hapa wiki iliyopita alipigwa pia na akazirai, lakini hakuna jitihada zozote zilizotokea kusaidia hili, na ndipo saa ikaja ikatokea juzi jana iliyosababisha sasa mauti kumpata mjukuu wangu. Hivyo naomba serikali tusaidie, wakati jambo linavyotokea lionywe kwa wakati, na kama tabia kama hizi zikome, kwa maana hata wanafunzi wengine sasa hivi washakuwa na hofu ya kufanyeje kuja shuleni. Hata ninavyoongea sasa hivi wanafunzi wengi wamekaa nyumbani kwa sababu ya hili tukio. Naam.
Jina naitwa Priscilla Yustishayo, ni diwani wa kata ya Kirongosa Manga. Mwili watakao kuja kufanya kazi ya kutupa majibu mazuri ni hao watu wa postmortem, ndio watafanya kuhakiki na kuona kilichopelekea kifo cha mtoto ni nini, kwa sababu sisi hapa tumeambiwa kwamba mtoto amechapwa na mwalimu. Kwa hiyo sasa tutasubiria majibu ya wataalamu ili watupe majibu mazuri. Lakini leo asubuhi nilipofika hapa nimekutana na baadhi ya wazazi wanasema kwamba kuna kikao walichokifanya hapo shuleni, wakamtolea taarifa mwalimu huyu kwamba amekuwa anachapa wanafunzi bila sababu, lakini pia wanafunzi wengi wametoroka kwa ajili ya huyu mwalimu. Kwa hiyo ikawa hilo nililipokea ili sasa niende nikalifanyie kazi, maana nilikuwa sijapata hiyo taarifa.
Kwa majina anaitwa Charles Gabriel Chavunike, ambaye ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Samanga. Ni kweli tukio hili limetokea hapa shuleni kwangu. Kuna mtoto amefariki ambaye ni wa darasa la kwanza ambaye anaitwa Sistus Aristide Kimario. Tukio hili lilitokea jana majira ya saa 3 kasoro. Nilikuwa darasani, baada ya muda nikaona wanamleta mtoto amebebwa, alikuwa amebebwa na walimu wawili. Baada ya hapo nikawauliza nini kimetokea, akaniambia ameanguka darasani. Lakini walipoona hali imezidi kuwa mbaya, akawa amekimbizwa Katika kituo cha afya cha karibu hapa ambayo ni dispensary ya Baraka. Baadaye nikawa nimepigiwa simu na mwalimu aliyeongozana naye kwamba mtoto amefariki. Baada ya hapo mimi nilijaribu niliwaita watoto wawili wa darasa la kwanza na kuwahoji nini kimetokea darasani. Ndio watoto wakanieleza kwamba mwalimu amewachapa, walikuwa wanapiga kelele. Baada ya hapo nikatoa taarifa kwa mabosi zangu ambaye nilitoa taarifa kwa mratibu elimu kata. Baada ya hapo nikawa nimeelekea katika hicho kituo cha afya kwa ajili ya taratibu nyingine. Baadaye tukaenda kituo cha polisi. Baada ya kutoka kule polisi, basi tukaongozana na maaskari wakaja hapa shuleni kwa ajili ya upelelezi. Kwa jambo hili liko mikononi mwa polisi na wanaendelea na upelelezi huo.
Ndugu wanahabari, tupende kutoa taarifa kwamba Jeshi la Polisi mkoa wa Kilimanjaro linamsaka mwalimu mmoja, jina limehifadhiwa kwa sababu za kiuchunguzi, ambaye amekimbia baada ya kubaini mwanafunzi wa darasa la kwanza aitwaye Sixtus Aristut Kimario, huyu ana miaka 7, aliyemchapa viboko huko shule ya msingi Samanga wilaya ya Rombo, amefariki dunia Julai 17 mwaka 2023.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.